Shukran sana kwa kuungana nami kwa mahojiano haya ya moja kwa moja. Kuna maswala ambayo yanajitokeza katika uongozi wa viongozi wawili ndani ya eneo bunge la Hamisi. Kwanza ni mbunge wa Hamisi ambaye ni Charles Gimose, ambaye watu wanasema kwamba ameenda mihula mitatu na ana uzoefu katika uongozi wa kuwa mbunge wa Hamisi. Na kunao upande mwingine ambao wanasema kwamba kiongozi Collins Anyanja Ayugu ambaye pia atakuwa ndani ya kinyang'anyiro hiki cha kupigania kuwa mbunge wa Hamisi ni kiongozi ambaye ni kijana bado, kijana barubaru ambaye bado ana nguvu na anakuja na ari ya kuleta kuondoa uongozi mbaya ndani ya eneo bunge la Hamisi. Je, kwa upande wako, labda kwa kuanza na jina, unaupigia upato upande upi? Je, ni wa Gimose ambao watu wanasema na uzoefu ama wa kijana barobaro ambaye ni kiongozi Collins Ayugu ambaye anakuja na nguvu ya kuleta mabadiliko ndani ya Hamisi, eneo bunge la Hamisi?
Asante sana mtangazaji Crispin.
Naam.
Kwa majina yangu naitwa Evans Nandwa.
Naam.
Eneo langu la wodi ni Shiru.
Naam.
Kura yangu napigia Makuchi Primary.
Naam.
Kulingana na maoni yangu kama kijana, nimeweza kuona huyu mbunge ambaye ni Gimose kwa zaidi ya mihula mitatu, lakini kwa kusema ukweli sijaona chochote cha kutufaa sisi kama vijana katika eneo bunge hili letu la Hamisi.
Naam. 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 Mhm.
Manake ukiangalia miundo msingi kama barabara, hospitali, shule zimeweza kudorora.
Mhm. Naam. Naam. Mhm.
Kisa na maana mbunge hana haja na sisi.
Naam.
Lakini kwa uwepo na kukuja kwake mbunge ambaye tunatarajia na tuko na matumaini ya kwamba atawahi kiti cha ubunge cha Hamisi, Bwana Collins Oyugu, nina matumaini makubwa sana na yeye.
Naam. Naam. Mhm. Mhm.
Manake tukiangalia namna anavyozungumza, anavyotembelea watu, ni kiongozi ambaye ana mawazo mazuri, ni kiongozi ambaye anawazia shule zetu ziweze kuimarika, anawazia mambo ya barabara na kuimarisha wazee na vijana kuweza kufanya kazi vizuri.
Mhm. Mhm.
Kwangu kama kijana nasema kwamba kura zetu kama vijana tutampa Collins Oyugu ili tuweze kuona mabadiliko katika eneo bunge letu la Hamisi. Manake tumejaribu mzee, hatujaona mabadiliko.
Mhm.
Wakati huu wacha tupeleke kijana ambaye ana nguvu kama sisi aweze kutusaidia na kutuimarisha sisi kama wana eneo bunge la Hamisi.
Naam. Mhm. Naam.
Asante.
Vijana huwa wana tatizo moja ama changamoto moja. Unapata wengi wanasema watamshika mkono huyu, watamshika mkono huyu, ila changamoto inatokea pale kwa kujisajili kama wapiga kura. Labda upande wako umejisajili kama mpiga kura, na iwapo umejisajili, je, ujumbe wako kwa vijana wenzako ni upi?
Asante. Mimi nimeweza kujisajili.
Naam.
Kwanza nimesema kura yangu ni ya Makuchi Primary,
Naam.
eneo ward la Shiru.
Mhm.
Nina kura tayari, nangojea tu siku ya kwenda kupiga.
Mhm.
Nimeweza pia kuwahamasisha vijana wengine wakaweze kuchukua kura kwa manufaa ya kumuingiza kiongozi wetu ambaye tunampenda sana, Bwana Collins Oyugu.
Mhm. Naam. Mhm.
Maanake tunaona hata akitembea katika mahali kuna shida, mchango wake unaonekana.
Naam. Naam.
Na nitazidi kuwaimarisha na kuhamasisha vijana wenzangu wakaweze kuchukua kura na wakaweze kujipanga kwa ajili ya kuondoa uongozi mbaya ambao ni wa Bwana Charles Gimose.
Mhm. Naam. Swali la mwisho kabisa, tumeona vijana wamenufaika chini ya uongozi wa Mheshimiwa Collins Ayugu, manake kuna ujenzi unaoendelea, ujenzi wa soko la kisasa la Banja, vijana wameajiriwa pale, kuna nafasi nyingi sana za kazi, na pia kuna shindano la Kolo Super Cup ambalo linaendelea ndani ya eneo bunge la Hamisi ambalo vijana watakuwa, kiongozi atakuwa anapata kipute cha milioni 2 pesa taslim za Kenya ambazo pia zitakuwa za manufaa kwa vijana. Labda kwako kama kijana, iwapo kiongozi huyu atapata ubunge, ungependa awatimizie lipi?
Asante sana.
Naam.
Kwanza kabisa nashukuru Bwana Collins Oyugu kwa kuanzisha miradi mbalimbali katika eneo bunge la Hamisi.
Naam. Naam.
Ameweza kuweka soko pale Banja ambalo linajengwa, vijana wameweza kupata kazi pale, angalau hawezi wakaingia katika mambo ambayo ni machafu.
Naam. Naam.
Kwa kifupi tu ningependa kusema ya kwamba anapo tusaidia katika mambo kama yale, tungependa kusema ya kwamba Mungu ampe nguvu na azidi kumfungua mawazo na kumpa pesa ili akaweze kuimarisha miundo msingi na maisha ya vijana katika area hii ya Hamisi.
Naam. Shukran sana kwa muda wako.
Asante sana.
Naam, hayo yalikuwa ni maoni ya kijana mmoja ambaye ni mkazi wa maeneo ama eneo wadi la Muhudu. Ameongea mengi ambayo ni ya kunufaisha jamii na pia ambayo kama kijana anafurahia sana ama anaridhika na uongozi wa mwakilishi wadi wa eneo wadi la Banja ambaye ni kiongozi Collins Anyanja Ayugu ambaye atakuwa anaingia kwenye kiputeo mwaka 2027 ambapo atakuwa anawania kiti cha ubunge. Umemsikiliza. Je, maoni yako ni yapi? Nafahamika kama Christian Tauma. Tukutane tena Mungu akiridhia.
Asante.